Showbiz.
Kodi inasoma kutokea maeneo ya Ilala. Mimi naitwa Saleh Classic Mr. Showbiz. Kama kawaida huwaga hatuchagui time ambapo tunataka kufanya mambo yetu. The Wonder Kid behind the camera. Kama kawaida tuko kwa mama yetu anaitwa Mama Love Kungwi ama jina lake halisi Salma Marshid. Hapa bwana tumekuja kumtembelea, lakini yote kwa pamoja chini hapa wanaitwa Royal Shoes Store, wanapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Nyamwezi. Sofa hapa ndo nyumbani ambapo anaishi. Tunataka tujitumuone mama yetu, anayafahamu mambo mengi sana, lakini tunataka tukayaone kiundani zaidi. Je, kuna vitu fulani ambavyo mama anavifahamu? Ni kupitia kwenye Showbiz ya ZamaradiTV. Tupo kwenye mlango. Salamu alaikum. Mambo vipi? Bi Salma tumemkuta? Yupo.
Showbiz.
Hodi.
Karibu. Vipi Sal?
Salama, shikamoo.
Maraba mzima za mida mida.
Mzima? Salama. Ah.
Vipi? Mambo vipi?
Poa.
Yanaendeleaje?
Salama.
Nimekumisi muda mrefu.
Mi pia nimekuja leo.
Naona.
Tokea nimekuja Kariakoo ndo leo tena Ilala.
Muda sana.
Pazuri huku nimepapenda.
Kweli? Pazuri.
Sana.
Mi naona kawaida tu.
Alafu huku kumetulia, Kariakoo silikuwa makelele.
Huku raha ya huku kimya kweli. Kimya sana.
Na kuona huku. Hivi mama muda wote kila nikikuona nakuonaga mwenyewe yani uko makeup smart kila muda. Hivi kwa nini?
Makeup sio siku zote, lakini kama nikiwa na vitu fulani, kama narekodi vitu vyangu nini, nafanya makeup. Lakini siku hizi huwa natoka bila hata makeup.
Anana anakufanyaga au unafanya mwenyewe?
Siku hizi nimeanza kujifundisha mwenyewe.
Kwa hiyo hapo umefanya mwenyewe.
Hii nimefanya kidogo mimi na makeup artist wangu akanisaidia kidogo.
Okay.
Ndio ananifundisha fundisha.
Hivi siku gani waga unakuwa unatoka? Kwa sababu unaniambiaga wewe sio mtokaji sana, muda mwingi huko nyumbani. Siku gani ndio huwa unatoka hivi?
Mi mara nyingi Jumamosi na Jumapili nakuwa na kaka zake Alwi. Kwa hiyo ndo hapo wanaamua wao wakija, mama leo tutoke. Lakini siku hizi wanapenda sana tukae hapa hapa nyumbani. Wanakuja na wapika mimi chakula, wao kwenye saa 12 saa 1 Jumamosi washafika wako hapa. Wanakaa kaa mpaka saa nyingine saa 7 saa 8 ndio wanaondoka.
Okay. Ulikuwa una nini? Ulikuwa unapika au ulikuwa unafanyaje?
Mwenzangu, mimi najifanya kufanya diet kidogo, nimenenepa sale.
Umenenepa?
Sana sana, nimenenepa sana, ni sio mchezo. Kwa hiyo saa ingine nakula hivyo nyanya na kitunguu, najitahidi kama kachumbari, lakini inakuwa nyanya tu na kitunguu nakula, ila ndizi tunakatazwa, lakini nakula japo moja, ili mradi vitu visiingie sana kwenye mwili.
Okay. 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 Nimependa ni ulivyoseti.
Hapa Hapa ndo hivi.
Yeah.
Ili jagi langu mwenyewe la kuchemshia chai ya upesipesi, mashine yangu ya keki, blender, chupa yangu ya chai, bakuli langu.
Maji. Yeah, yeah.
Ili jiko lina historia hili Sale, huwezi kuamini.
Yeah, story yake nini?
Jiko hili nilikuwa nalo toka Alwi mdogo, ana miaka 5. Waliingia wezi wakaiba nyumbani kwetu, wakaiba kila kitu, nikawa sina kitu chochote. Basi hili nikaenda nikalinunua gerezani miaka hiyo. Nakumbuka nilinunua 5,000 sijui.
5,000 mwaka gani ilikuwa?
Wakati Alwi ana miaka 5, sasa hivi miaka 20 tena ishapita.
Miaka 20 iliyopita.
Kwa hiyo siwezi kulitupa yani hili kiboko.
Na linafanya kazi hadi leo.
Mwendo mdundo, yani nikiliwasha tu sasa hivi linaoka keki kila kitu.
Ha. Na nyumbani hapa unakaa na nani?
Mimi na Alwi.
Watu wawili tu.
Tunakaa peke yetu. Mpaka akija baba yake mwingine yule, basi akiwa anakuja basi nakuwa naye.
Kwa baba akae hapa.
Haishi hapa.
Yeye anaishi wapi?
Anaishi Canada.
Kwa akija anakuwepo.
Kija ndo tunakuwa naye hapa, na akija anakuja siku chache tu alafu huyo anaondoka.
Okay. Kwa asubuhi, kwa hiyo Alwa anatoka na wewe.
Asubuhi Alwi anatoka anaenda mwenyewe kwenye mishemishe zake, mimi nabaki na dada.
Okay.
Na siku kama dada hajaja nakuwa tu peke yangu mwenyewe.
Ah, kumbe dada anakuwa anakuja na kurudi.
Anakuja na kurudi, sio wa kulala hapa hapa.
Okay. Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu chai.
Asante.
Leo nataka nikupe chai lakini kwenye vikombe vyangu maalum.
Vikombe maalum?
Nililetewa kwenye zawadi ya birthday.
Okay.
Mume wangu aliniletea.
Mume wako huyu mpya.
Huyu mpya, jamani. Aliniletea zawadi ya birthday, Valentino Collection. Hivyo vikombe hivi aliniletea.
Ndio. Viwili tu kwa hiyo vilikuwa au?
Nikasema Viko sio viko viwili, kimoja hicho hapo, cha pili hapo inaonekana hata bei yake.
Dola 66. Kama shilingi ngapi hii?
Sijui bei gani ya kwetu.
Laki na
Kwenye laki hivi eh?
kimoja ama lote?
Vyote hivyo. 1, 2, 3, 4.
Kweli. Kwa hiyo hichi maalum kwa ajili ya chai.
Chai na supu.
Yaani supu unakunywa humu humu inakuwa.
Ndio, humu humu kunywea.
Okay. Nimependa na hivi viti vizito.
Mambo bulbul. Hii ni biashara yangu mpya hii Sale. Hivi viti.
Hivi viti. Okay.
Tutakuja kuona tu huko, tutaongea.
Ambao utakuja kufanya baadaye.
Lakini hii meza tayari kuna mtu anaitaka.
Okay.
Hizi meza used, kwa hiyo ndo nimeanza kuleta biashara hizo.
Napendaga nikija nyumbani kwako kila siku nanukia udi. Yaani nasikia raha, napenda harufu.
Kweli? Kweli?
Napenda sana hii harufu.
Haya, karibu chai.
Asante.
Tunywe chai, ngoja na mimi nikae hapa. Tunywe chai kidogo hapa.
Hivi hapa ni nini? Hivi.
Hivyo. Hivyo mwenzangu, vitu vya siri, mambo ya kike hayo. Mambo yetu ya kike hayo. Ya mimi mama yako na wadogo zako wa kike.
Okay. Na hizi hapa nazo maua maua.
Hizo asmini. Asmini hizo nimepanda hapa miti kidogo. Kwa hiyo ndo zimeanza kustawi stawi kidogo kidogo.
Okay.
Naanza kupata hizo 3 4 hivyo hivyo. Lakini naamini baadaye hiyo miti itakuwa mikubwa sana tena. Karibu chai.
Instagram unajua watu wengi wanakujua kwa Mama Love Kungwi. Umeona? Kwa zile nani zako zile, elimu zako zile.
Makashikashi.
Hivi hizi kashikashi yani ilikuwa kwaje yani ukaanza hizo kashikashi?
Yaani kweli niseme ukweli Sale, maisha yanapelekea yakamfanya mtu akaifanya kazi ambayo itamuelekea. Mimi nilivyojiita Mama Love, mimi ni mama. Mama manake mama. Love ni mapenzi.
Ndio.
Na mimi ni mama ambaye napenda watoto, napenda kuvaa, napenda vitu vizuri, ni mama wa mapenzi mapenzi, napenda, sipendi chuki, mimi niko hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea ile kuifanya kazi hii nikasema nijiite Mama Love Kungwi. Mimi nilipoamua kuwa kungwi, nilikuwa napitia maisha fulani hivi ya hali ile mwanamke ukiwa ndani ya nyumba tegemezi, yani umtegemee mume. Hata kama nilikuwa nikifanya kazi lakini haikuwa ikinipatia kipato kile cha kuweza nikamsaidia sana mume wangu.
Kila siku.
Kwa hiyo nikaamua kuifanya hii kazi. Nikasema nifanye hii kazi, pengine hii itanitoa. Siku za mwanzo nilikuwa naona aibu aibu kuingia mitandaoni, unajua ukaanza kujishembendua nini, aibu. Lakini baadaye nilivyokuja kuchangamka, kwa moto wa kuotea mbali. Unajua mi Mpemba, ni kila kitu lazima nifanye hivi.
Wewe.
Wapemba lazima yani achovye.
Acho. Kwa hiyo mtu wa kwanza unamkumbuka ambaye ulimfunda, sijui, si ndio? Inakuwa ni kumfunda.
Mtu wa kwanza kumfunda kwa kwenye hivi mitandao, kuna binti, si binti, mdada anafanya kazi jeshini. Na mpaka leo bado niko naye, Zena anaitwa. Mtu wa kwanza alikuja yeye, alafu na kuna ndugu zake wengine. Lakini pia wengine wengi siwakumbuki. Wao wananikumbuka lakini mimi siwakumbuki tena mpaka sasa hivi.
Na
Ila uko nyuma hii kazi nilianza muda uko nyumbani nyumbani, yani ile nyumbani nyumbani nilimfunda binti wa kwanza kabisa mpaka leo yuko kwenye ndoa yake, anaitwa Fatma Afif. Ni Waarabu fulani hivi wako hapa hapa Dar.
Hivi viroja gani ushakutana navyo kwenye kuwafunda wao? Sababu
Viroja mwenzangu vingi. Vingi sana. Mwingine unamfunda alafu lakini yeye anajua zaidi kuliko hata wewe.
Na huwaga unamwambiaje kama huyo?
Nakuwa mpole tu. Nakuwa mpole, namfundisha vile ambavyo pengine yeye havijui, nampa hivyo. Mwenyewe ule ustaarabu wake anajiona anajua, akishaenda huko anayavaranga.
Na Hivi kwako ni kwa ajili ya kuwafunza tu watoto wa kike ama hadi wanaume labda kuna vitu nataka wavifahamu unakuwaga unawafunza?
Watoto wa kiume huwa nilikuwa nafanya kama wakija na wazazi wao. Mtoto ameletwa na wazazi wake na mama zake wadogo au mashangazi zake au bibi zake. Nafanya, lakini ikiwa kuna watu wengi. Lakini sio aje mmoja peke yake.
Okay.
Hicho sifanyi.
Sawa sawa. Na sasa hivi umeonekana unaifanya kazi kwa ukubwa kwa sababu unaitangaza kwenye mitandao. Unapata tip labda za kutoka nje ya nchi, nje ya Dar es Salaam, ukaitwa kwa ajili ya kwenda kuwafunda watu ambao wanatakiwa kufunda.
Alhamdulillah.
Okay.
Napata alhamdulillah kwetu Zanzibar, Tanga, Mombasa. Ila sasa hivi muda mrefu sijaenda Mombasa. Ila nina booking ya Nairobi tayari kwa mwezi wa Disemba.
Okay. Aha. Moja kati ya vitu ambavyo niliwahi kukusikia ukiwa unaviongelea kwenye peji yako ni kuhusiana na swala la usafi. Na kija nyumbani kwako yani umepitiliza leni na usafi. Umeona? Moja kati ya vitu ambacho nimekipenda, ningetamani tuende wote hapa.
Sawa.
Hapa sebleni hapa. Jinsi ambavyo umeweka. Nikikwambia unichagulie sehemu ambapo unapapenda. Hapa.
Kwa hapa kukaa.
Yani hapo yani seble yote hii, sehemu ambayo unayoipenda.
Hapa. Hapa.
Hapo. Kwa nini?
Hapa huwa naangalia TV vizuri, wewe pia nakuona vizuri hapa.
Ehe.
Hapa ni sehemu ambayo naipenda sana kukaa sehemu hii.
Ehe.
Kwanza AC inanipiga vizuri. Saa nyingine kuna kuwa umeme hakuna, basi nafungua madirisha, nikifungua madirisha upepo unaingia vizuri. Kwa hiyo sehemu hii naipenda sana.
Okay. Nikija hapa mambo yetu ya haludi, udi, pengine vina maana yake hapa, sifahamu.
Hapo kuna vyetezo. Hivyo hapo vyetezo, saa ile kule ya kuwekea kama hivyo mishumaa ikiwa kuna giza, lakini pia ni pambo la nyumba. Si unaona hichi ni kitu ambacho unaweka mapambo.
Okay.
Mapambo yenyewe yanatakiwa kuwekwa kama hayo ya kuvutia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimepamba, nimeweka hivyo vyetezo. Na yuko.
Kuna na picha yako ya harusi, yani kule unaonekana kama, yani kama binti hivyo miaka 16. Hii ndo yako ya ngapi?
Hiyo ndoa ya pili.
Ya pili. Okay. Ambayo sasa hivi ndo ina muda gani tokea umefunga?
Nimeolewa mwezi wa 5 tarehe 18 mpaka leo karibu miezi 6 tena, alhamdulillah.
Okay. Awali ushawahi kuolewa tena tayari?
Na baba yao yule Alwi.
Ali yule. Okay. Ndio huyo umezaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Watatu wote ndo wa kiume, si ndio?
Ndio.
Okay. Na Alwi mwenyewe. Alwi mwenyewe vipi? Shwari. Poa. Nimekuja leo kuwatembelea. Mama, tuendelee na hapa. Hii ni urembo tu.
Hii ni urembo, hii ni vest kwa sababu ya kupamba tu. Hii.
Okay.
Sijui bei yake ilikuwa ngapi hapo hiyo. Lakini hili pia nimeletewa zawadi, na hizi pia ni kwa ajili ya kupamba na pia hapo hapo umeme ukizimika unaweza kuweka mshumaa.
Okay. Mambo ya dola dola tu.
Mambo ya dola dola ndio yanayotakiwa.
Okay.
Unaona?
Sasa mama, unaweza ukaenda sehemu ya mtu ukakuta sebule yake au jiko lake halieleweki. Ukiwa kama mama Love Kungwi ambao unawafunda funda hawa, hivi mtu ambaye hajielewi, yani unakuta sebule yake yani haieleweki, lakini nje ndo yeye ndo mtanashati.
Ndio.
Huyu mtu kama labda una kipi cha kumwambia?
Yani niseme kweli, kuna baadhi ya wanawake wenzangu wengi wako hivyo. Unamkuta nje kajipamba kama hivi mimi, katokelezea, yani unasema huyu mwanamke mwanamke kweli kweli, lakini ingia ndani ya nyumba yake, wallahi unakutana na matandu, makunguni wapo, viroboto, ye mwenyewe ananuka ndani ya nyumba, yani kuchafu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawajielewi. Na kwa nini ufanye namna ile?
Okay.
Kwanza usafi ni afya, uchafu ni maradhi, ni maradhi tosha.
Kweli.
Kwa hiyo ukikuta mwanamke wa namna hiyo, kidogo akili zake hazijakaa sawa.
Okay.
Na usio watu wazima, unawakuta mabinti, binti mdogo ana shepu lake zuri, ana kila kitu kizuri, lakini ukiingia ndani ya nyumba yake na alafu analeta mashoga zake humo ndani, sijui hawamwambii Kama wewe unafanya hivi uchafu, nyumba chafu, wewe mwenyewe uko hivi, nje muonekano wako mwingine, ndani mwingine.
Okay.
Kusema kweli usafi kitu kizuri.
Sasa mtu kama huyo ambaye Brain kashapita kwenye mafunzo, kashafundishwa, lakini bado still sebule yake haieleweki. Hivi huyo anakuwaga ni nani? Ndio anakuwa anaitwaje huyo kwenye jina la kitaalamu kwenye mambo masuala ya kufunzana?
Wale wanakuwa wana hulka zao, yani tabia haina dawa. Tabia ya mtu huwezi kuibadilisha hata siku. Unaweza ukambadilisha vitu vidogo, lakini vitu vile ambavyo ameambukizwa hawezi kuviepuka. Unakuta mwingine mtoto mvivu, mwanamke mwingine mvivu, ya kuchukua ufagio kusafisha anaona shida. Mimi niseme kweli, nikiamka kwanza, jambo la kwanza usafi wa nyumba yangu. Usiku pia nakagua. Usiku kabla sijalala mimi nafagia, waulize wanangu, wallahi. Nafagia mimi, naangalia kuna chombo kichafu, yani kama nina wasiwasi wa usafi. Nasafisha, nafagia ukuta na ushika hivi, naangalia kuna uchafu hakuna, TV, yani hivyo. Ukiwa msafi hata roho yako inakuwa safi.
Safi.
Mi roho yangu nyeupe, ndio maana msafi.
Okay. Si wageni, mwenyeji wapi tena kwingine?
Karibuni. Karibuni, maana ndio mmefika.
Tumefika, lazima tukaribishwe. Hapa kwanza kabla ya kote hapa.
Hapa ni sehemu ambayo naweka biashara zangu na mapambo. Biashara zangu si unazijua.
Ndio. Nazijua.
Mambo yetu haya. Wewe yote yako baby.
Ndio.
Hizi ndio biashara zangu za mikono.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimejaliwa kazi ya mikono. Kwa hiyo hapa pia huwa nafanya video zangu. Hapa nakaa, saa nyingine nafanya video zangu.
Watoto wangu wazuri zile.
Huwa nasimama hivi. Habari zenu watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu, Mama Love Kungwi, le superwoman.
Na huyu ni nani huyu?
Huyo ni mimi huyo. Mimi huyo.
Hivi unajua umebadilika kabisa.
Kweli?
Ai, yani sio wewe kabisa. Na nilijua utaniambiaje wewe.
Haiwezekani.
Labda huyu mtoto wangu, mtoto wa yani hapa huko, yani Mama Love, hivi siri ya kuwa unaonekana mama kila siku huko vile vile uzeeki ni nini?
Ma. Huyo mimi Mama Love Kungwi. Mapenzi, najipenda. Unaambiwa ukijipenda mwenyewe raha sana.
Huku.
Usingojee huku. Hichi ni chumba changu cha kazi.
Njoo
Chumba cha kazi cha biashara. Hapa hii ni kama kiduka changu fulani nimeweka hapa. Hivi nimeweka hizo.
Okay.
Alafu pia hapa hizi ni meza ile uliona ndo nimeleta nauza meza hizi hapa, meza mbili bado sijatoa.
Okay. Meza na viti vyake. Ni shilingi ngapi hizo?
Hii hapa 2,800,000. Hii ni bao kubwa litakuwa, hivi ni viti vyake. Hii hapa 2,000,000 kamili ya viti hivi. Viti hivi ndio hivyo hapo, na meza yake ya duara inakuwa kama ile pale.
Okay. Sa, mama hii kuna akaunti yake pengine unatangaza hizi?
Mwenyewe tu kwenye akaunti yangu ile ile.
Una post na wateja wanakuja.
Na posti tu kidogo kidogo. Alhamdulillah, na wanaokuja hapa nyumbani wakiona wanachukua kimoja kimoja. Kuna hii ya kuchorea nyusi.
Hii. Okay.
Na hivi vitu bei rahisi sana. Yaani nauza bei rahisi sana kuliko hata madukani. Mimi nauza yani bei ya kutupa kabisa.
Okay. Okay. Kama hiyo ni shilingi ngapi?
Hii hapa 2,000.
2000 tu.
Hii 2,000 tu hii. Hii tena ziko kama hizo. Umeziona?
Zipo kibao.
2,000.
Kumbe rahisi kweli.
Sana.
Na hizi hapa lipstick hizi.
Lipstick 2,000 mbili. Yaani lipstick bei kubwa 2,500. Hizi hapa 3,000 3,000. Hii imevunjika lakini ziko nyingine ambazo hizo hapo.
Okay.
Unaona hizo? 3,000 3,000, 3,500. Yaani hakuna bei kubwa, hakuna bei kubwa.
Sasa unasubiri nini? Deliver unapatiwa, si ndio?
Hizi foundation 5,000 5,000. Yaani sina bei.
Yaani simple kabisa. Na hichi ni nini nazo hizi?
Bei ya kutupa. Hizo ni lipstick ambayo ukipaka haitoki 24/7 hii.
Na okay. Nayo ni shilingi ngapi?
Lipstick kila moja 2,000 mbili.
Kwa ni hapa mama, ni hapa 2000 5000.
Mbili mbili, 3,000, 5,000.
Umefika mbali 10,000.
Basi, kuna glitters, kuna kila kitu kusema kweli hapa. Lakini pia nimeweka vietezo kwa ajili ya kuondoa hasadi, unajua. Asubuhi huwa nafukiza ubani.
Okay. Hivi bado unatoa hasadi ukiwa unafukiza?
Kuna ubani maalum na chumvi ya mawe naeka.
Okay. Mama Love Kungwi.
Ile superwoman mwenyewe kabisa uji wa viwango. Haya, tunakwenda huku.
Uko wapi huko tunaenda?
Huko tunaenda kuna chumba ili hapa ndo friji langu mwenyewe dogo dogo.
Kwenye friji kwako, kwenye friji yako huwaga ukosi kitu gani kuweka?
Mimi kwanza kuku.
Kuku huwa siwezi kukosa. Kuku wanakuwa nao kama wanne watano kila siku.
Unapenda sana kuku.
Lakini hapo sausage kwa mwanangu yule wa mwisho Alwi anapenda sana sausage.
Sausage. Umeamka usiku njaa inauma. Alwi kitinda mimba huyo.
Alwi pia anapenda hizi. Anapenda sana sana. Nakumbuka sijui kuna mtu gani aliulizwa akasema, akaita sijui jina gani Nando's.
Na hapa ndo unatumia kwa ajili ya kupiga pasi.
Hapo ndo sehemu yangu ya kupigia pasi, na ili dirisha ambalo huku nje tunaanikia nguo huku.
Ya kupigia pasi. Okay.
Hichi chumba cha kijana wangu mdogo.
Kwa Alwi huko.
Chumbani kwa Alwi. Huku ndo chumbani kwa Alwi.
Yaani hapa tu chumbani kwa Alwi.
Chumbani kwa Alwi hapa.
Hapa tu ndo pako hivi.
Yaani unajua ukiwa na mtoto wako mdogo, si mdogo Alwi mkubwa, lakini mwenyewe yani yale mapenzi yangu namuona kama bado mdogo, na ndio wenyewe tunaelewana vizuri sana sana.
Ah, mtoto kwa mama hakui. Mtoto kwa mama hakui. Bado mdogo. Kwa hiyo na hapa
Hapa ndo viatu vyangu naeka hapa kwa sababu nyumba yangu ni ndogo ndogo. Viatu vyake Alwi na mwenyewe vyangu hivyo.
sio ndogo mama, nyumba kubwa.
Siku hizi nina tatizo la mgongo, nimekatazwa nisivae viatu virefu, lakini nimesema sivigawi, nitawekea kumbukumbu hata wajukuu zangu.
Kwa hiyo lakini hata kama mtoko wa mara moja sio unapigia picha mara moja moja haina nili.
Nitapigia picha mara moja moja, sio mbaya. Si umekiona kiatu hicho?
Mama, yani
Kiatu. Yaani kiatu hasa. Umekiona kiatu?
kiatu kweli.
Sio mchezo.
Kweli. Kabisa. Na hapa ndo bwana Alwi nguo zake mwenyewe anapoweka.
Mashuka yetu tunaweka hapo. Mi sina kabati, kwa hiyo nimeweka yani kama hapo vitu kimpangilio, mashuka nini.
Yes.
Mengine yanakuwa kwenye matenga, lakini matenga maalum.
Okay. Matenga maalum.
Kwa hiyo huku ndio kwa Alwi, huku ndio chumbani kwake.
Kwa bwana Alwi huko. Okay. Haya.
Anakojinafasi.
Anakojinafasi.
Sasa bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa Mama Love Kungwi, mashallah.
Huku ndio chumbani kwangu kwa Mama Love Kungwi, ile superwoman.
Kwa Mama Love Kungwi. Le superwoman, yani ndani kunanukia jamani. Kama natamani unaangalia TV ujue usikie hiyo harufu.
Huku ndio chumbani kwangu. Yaani huwa napenda sana kukaa hapa.
Hapa.
Na hapa nikikaa nina simu yangu moja na application zangu za Qurani, basi huwa nasikiliza saa zote.
Una
Watu wengi wanadhani mimi ni yule mwanamke wa kusikiliza majimbo. Mimi sisikilizi, ila huwa nazijua.
Majimbo.
Sijui kwa nini.
Unazijua.
Nikisikia mara moja najua hii nyimbo fulani, kwa sababu mimi ni MC, kwa hiyo nasikia.
Okay. Because lazima ujue.
Na hizi ndio nguo zangu Mama Love Kungwi.
Miparo hiyo.
Kuna nguo ambayo haswa hii nguo hii naipenda sana.
QQ. Naona unamtangaza sana yule.
Nguo hii hapa naipenda sana sana kupita maelezo.
Hiyo.
QQ Trendy.
Ana balaa. Kwa nini unaipenda hiyo?
Yule. Hivi ilivyokaa tu, yani ukiangalia tu imekaa.
Hii ulivaa siku ya kwanza ulivaa wapi?
Nilivaa mara moja, mara mbili, kama mara tatu hivi nimevaa. Siku ya kwanza nilivaa ni kwa MC, lakini ina bonge la mpasuo hapo kati.
Okay.
Yaani mtu hawezi kujua hapo.
Hapa.
Umeona?
Okay.
Umeona? Iko hivyo nzuri, yani ina, unajua nguo simple saa nyingine inakaa vizuri sana, inapendeza, inakuacha unakuwa free.
Ndio.
Kwa hiyo hii nguo naipenda kwa kweli sana sana.
Okay. Okay.
Katika nguo zangu pendwa hiyo, pamoja na hii. Hii ni Zanzibar hii.
Zanzibar.
Zanzibar wani. Zanzibar kuna duka moja linaitwa Dreams Boutique. Na ndio safari hii hoteli hiyo hiyo ndio nitakuwa huko nikienda kuwa MC, ndio nafikia hapo.
Okay. Utakuwa hapo.
Kwenye hilo li hoteli, si hoteli ndogo.
Je, hoteli hilo.
Kwa hiyo unakuta mtu unafarijika kwa kweli. Unajua Sale, kuvaa pia inaendana na mwili wa mtu.
Na mwili wa mtu.
Unaweza wewe ukavaa, ukavaa, lakini mimi nikivaa mtu akaona nimependeza. Hii nguo iko simple lakini nzuri, nzuri sana sana sana.
Yes, na unapendeza.
Kwa katika nguo zangu nazozipenda sana mbili hizi.
Hizo hapo ndo hizo ndo balaa.
Hizi mbili nazipenda sana kupita maelezo. Hapa kwenye perfume.
Maeneo hayo.
Mimi zamani nilikuwa napenda sana perfume za kiume. Kwa hiyo mume wangu akaniletea kwa sababu mpaka nimecheka siku hiyo, akajua, aliniuliza perfume ya kiume unapenda gani? Nikamwambia Paco Rabanne.
Paco Rabanne. Ndo hii.
Hapa. Yaani hii perfume nzuri sana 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 kupita maelezo. Juzi nilipulizia kidogo watoto wangu wale wakubwa, kaka zake Alwi.
Muradi na Hishamu kanambia, ma umepaka pako rabana
Pako la bana.
hiyo ya kiume.
Ya kiume.
Nikamwambia mimi napenda perfume za kiume, lakini pia na Arabic perfume ambazo zina udi, hizi pia nazipenda sana. Ukinisikia sana harufu zangu nanukia hivyo.
Udi udi.
Na hapa na hii jina lake sijui, hizo hizo ndo za huko huko Ulaya Ulaya, yani ndo tuseme maulaya Ulaya maharufu yao.
Ehe.
Hii yani perfume zangu sio nyingi hivyo, kama 10 hivi.
10 sio nyingi, wakati wengine mtu perfume kimoja tu.
Kama 10 kama 10, 3, 4, 5.
Hicho hicho kama dawa mtu.
Lakini mwenyewe zinanitosheleza, nakuwa na udi pia.
Pale naona pochi.
Hizo pochi zangu nikitoka mwenyewe, nyingine nimeachiwa na marehemu mama yangu, kwa hiyo ukumbusho.
Ah, okay.
Marehemu mama yangu alikuwa mtu ambaye anapenda vitu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilichukua, kwa hiyo siwezi kuvitupa vitu kama hivyo.
Amefariki mwaka gani?
Huu mwaka wa pili tena.
Hey, kumbe mwaka jana tu. Alikuwa anaishi wapi?
Huu mwaka wa pili. Magomeni, alikuwa anakaa Magomeni Makuti.
Magomeni.
Huyu hapa mamangu, kipenzi mama mwenyewe.
Hey. Mwaka jana tu. Wow.
Huyu hapa.
Mashallah. Tena mnafanana.
Kweli?
Mnafanana.
Yeah. Hata kanga hizi nilipata, nilichukua kwake ukumbusho.
Kanga ukumbusho.
Mwenyewe huwa namuombea sana sana, yani kila kukicha namkumbuka namuombea.
Sawa.
Sasa huku ndio chooni kwangu sasa.
Chooni kwako mwenyewe. Ukiamua siku umejifungia ndani una chati.
Mwenzangu, yani watu wa Insta walivyoana akili chooni. Siku moja niliposti choo kichafu, kumbe hawajui mimi hizi tiles zangu sio nyeupe.
Ehe. Ah, uliposti siku?
Sio nyeupe. Tiles zangu mimi za rangi ya grey, za grey umeona?
Ah, kama brown grey grey hivi. Ehe.
Na hata hii ufito imetiwa kama grey.
Ndio.
Na nilivyofanya video ilikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo flash ka flash wakaona kama hizi tiles nyeusi, wakaanza kutukana, yani mambo ya ajabu.
Ah. Ah.
Yani wanashangaa watu kama ile, wanasema sijui akili zao sio nzuri.
Eh.
Choo huku ndio chooni kwangu, choo kidogo lakini
Yaani choo unaweza hata ukanywa supu na mtori huku na ukaondoka. Natamani kama ungekuwa watu wanasikia harufu kwenye TV, basi tungekuwa tunawawekea.
Na hapa mwenyewe nimeweka hizo kwa sababu chooni kwangu padogo. Huyu Rayu mwenyewe ndo kaniletea hizi, ni zake.
Okay.
Nzuri, nzuri sana kwa nywele sana kupita maelezo.
Okay.
Na pale kuna hita ile maji ya moto.
Ukitaka ya moto ya moto, ya baridi ya baridi.
Kwa hiyo mwenyewe chooni kwangu
Lakini pia pamoja na yote bwana, Mama Love Kungwi kwake ibada ndo kila kitu jamani. Mswala huu hapa, kanga hizo hapo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yani sana katika kitu ambacho nakipenda.
Eh.
Mimi toka enzi niko mdogo mwari, kwa napenda sana dini.
Eh.
Sasa nikuchekesheni kitu kimoja.
Okay.
Unajua zamani usichana, wakati baba yao hawa ndio boyfriend wangu.
Ehe.
Sasa nikitoka nikienda, nilikuwa nakwenda kumfata kwao, au saa nyingine tunakutana sehemu, tumetoka tumerudi. Sasa marehemu mamangu alikuwa anajua kama nina mtu huyo. Sasa ukirudi mtu na mimi nilikuwa kama nikirudi mfano saa 10 jioni, basi moja kwa moja naingia zangu chooni, natia udhu, naingia kusali.
Eh.
Basi marehemu mama alikuwa, unasali nini wewe? Saa hizi utakuwa umeshatoka kwa huyo mtu wako. Si unajua wazazi, nakwambia misala itakulani.
Eh.
Anakufuata pale pale karibu ya msala, unasali nini saa hizi? Utakuwa unajua mzazi daima ukiwa na mtu anafikiria umeenda kufanya kitu gani, anahisi hivyo, kumbe maskini wala ni unajua ukiwa na boyfriend sio lazima ufanye kitu fulani.
Ndio.
Mawazo saa nyingine mnaweza kushare vitu vingi, mnaweza mkapanga vitu vyenu, na kweli ilifikia tamati tulipanga mpaka tukaoana.
Kweli. Ha, tutaongea nayo pia. Kwa sasa hivi tunaenda wapi?
Sasa hivi tunaenda zetu sitting room.
Ah, sawa.
Sasa baada ya huku chumbani tunakwenda sasa nje, kule kuna choo cha public.
Okay, kwa wageni wakifika hao.
Cha wageni.
Okay.
Cha wageni pamoja na hapa nyumbani, si unajua tena usiku Alwi niko naye, lakini ndio hawezi ukasema yani mtoto wa kiume aje chooni kwako. Kwa hiyo huku kuna choo nje.
Okay.
Choo cha nje ni hichi hapa, lakini hapa pia kuna kama kabati fulani hivi nataka nilizibe hapa.
Okay.
Naeka kuna vitu vyangu hivyo naviweka. Kwa hiyo hichi ndio choo cha nje.
Oh, wageni wote wako.
Choo hapo Hapo choo cha nje yani kimejitosheleza chenyewe. Kina Ni kama hivyo. Na unajua ukikaa na watoto wa kiume, yani kila kitu kwao wewe tegemea ovyo ovyo tu. Watoto wa kiume mara nyingi hawako yani smart sana kwa kujua usafi, mpaka wewe uwe unafundisha kila siku mara kumi kumi.
Okay. Na hapa ndo unaoshaosha vyombo mwenyewe.
Hapo huwa saa nyingine nafanya video zangu za nje hapo.
Ah, video za nje zile.
Huwa nafanya hapo kwenye karo.
Sawa.
Unajua kukosha ndani vyombo, jiko la ndani lina kazi, na saa nyingine huwa napika hapa.
Okay.
Na hapa Mungu akipenda nataka niweke tiles kote hapa. Pawe kuzuri.
Aha. Sasa
Na miti yangu mwenyewe hiyo.
turudi sasa hapa tupige stori zetu. Alwi.
Sasa tumefika.
Sasa tumefika. Mimi kwanza nashukuru leo nimetembea, tumekuona jinsi ambavyo unaishi ukiwa upo nyumbani. Sasa siku yako sasa ukiamka, yaani mfano kesho asubuhi umeamka, inshallah Mungu atujalie, waga ikoje siku nzima kuanzia asubuhi hadi jioni?
Ndiyo. Kwanza nikiamka mimi huwa naamka saa 8 kwanza usiku, nasali rakaa 2, alafu nasoma soma kidogo kisha narudi kulala. Naamka tena saa 11 alfajiri naingia chooni nakoga alafu nasali. Maliza kusali alfajiri huwa silali tena hapo, namsubiria dada aje, nafungua ule mlango, ananitumia message, dada nimeshakaribia kufika, namfungulia mlango. Kirudi hapa na kunywa kahawa kama siku za kawaida. Na kama siku ya Jumatatu na Alhamisi nafunga.
Okay.
Daima nafunga Jumatatu na Alhamisi.
Alhamdulillah.
Labda niwe nina kazi zimenibana sana au naumwa ndio sifungi, lakini daima Jumatatu na Alhamisi nafunga. Kwa hiyo nikitoka hapo naingia chumbani kwangu, yani huwa nakaa hapa na dada ananiuliza utakula nini? Huwa asubuhi daima nakula yai moja la kuchemsha na nyanya na kitunguu maji na hiyo kahawa. Alafu naingia zangu chumbani nasafisha mwenyewe.
Mwenyewe.
Kimaliza kusafisha dada ananisaidia kusafisha hapa, na siku nyingine anakuta dada nishasafisha, kwa sababu usiku saa 8 mimi nasafisha. Saa 8 usiku daima lazima. Hapa Alwi anapenda kutizama TV. Sasa ikifika mida huwa anamwambia Alwi, weka mito vizuri, weka hivi, pawe vizuri. Basi naangalia, na kitu kikubwa naangalia kila siku umeme, unit za umeme nazo.
Upendi kiza?
Sipendi. Na kwa vile hapa kwangu kuko kumejibana, kwa hiyo nawasha AC saa zote. Kwa hiyo kila saa naangalia umeme nao, nao. Kwa hiyo mimi sana hapa ndio kukaa kwangu hapa, chumbani hapa, chumbani hapa.
Kutoka kwako yani sio mtokaji sana kutoka, ni kwa sababu maalum.
Mimi nitoke nina sababu maalum sana. Labda nimeitwa, kuna watu wananiita huko nje, ndio nitatoka kwenye majumba ya watu. Lakini hivi hivi nitoke, au nimeenda mazikoni, au kuna harusi mfano za family. Lakini hizo harusi za family sio sana, kwa sababu kama ni harusi zitanikuta niko kwenye kazi mara nyingi.
Nimeona, nimekufuatilia mara nyingi waga marafiki zako ni watoto wako. Yaani mnatoka, mara sometimes wanakusindikiza kwenye kazi zako.
Ndio. Ndio.
Kwa nini umechagua hiyo? Maybe tofauti na mtu ambavyo anavyokuangalia, mtu akikuangalia kwenye Insta anapata kitu tofauti, kumbe anakutana na mtu tofauti ambaye anaishi kwenye maisha halisi.
Unajua mimi nimekuwa toka yani ile kuzaa, nimezaa, nimekuwa na mapenzi sana na watoto wangu na sikupata mabinti wa kike. Kwa hiyo nikasema marafiki zangu wawe watoto wangu. Na kweli nimewalea kirafiki mimi na wao. Kwa hiyo tunaweza kutaniana, tunacheka, tunazungumza vitu, wananihadisia vitu vingi. Kwa hiyo nakujikuta na enjoy sana nikiwa na wao, kuliko yani atokee mtu tu aniambie tutoke sijui, si enjoy. Kwa hiyo nimewalea kimapenzi sana watoto wangu, na ndio maana nakwambia Jumamosi na Jumapili wanakuwa hapa.
Okay. Okay.
Muradi, Hishamu wanakuwa hapa, na Alwi mwenyewe yuko hapa hapa. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili unakuta sina mtu, kama sina kazi niko na watoto wangu, au Muradi ana gari, kwa hiyo ma tutoke leo, tunaenda dina, tunakaa huko, tunacheka wenyewe, hasa wana enjoy.
Okay.
Wana enjoy kukaa kwa mama, kuja kwa mama.
Labda mwingine anajiuliza, Alwi ndo yuko hapa, wao wawili wako hapo wameoa au wao wanaishi wapi?
Yaani tuseme jumla nao wanne. Nasoro yuko Canada, hapa yuko Murad, Hisham na Alwi.
Okay. Kwa wao wanaishi wapi? Hawaishi hapa ndani, wanaishi.
Kila mmoja Muradi ana mke, anaishi kwake. Hisham ndo hajaoa bado, yuko kwake.
Okay.
Hisham kapanga Magomeni na Muradi pia anakaa Magomeni.
Okay.
Kwa hiyo hapa niko na Alwi. Kwa hiyo wao wote wanakuja kila Jumamosi na Jumapili lazima wawe hapa.
Sawa. Na kipaji cha UMC ulikianza nacho muda mrefu au baada ya tu watu kuona mama wanafaa kuwa MC?
Kwa kweli UMC walinichagulia watu ambao wa nje ya nchi yetu, Nairobi. Nairobi ndio watu wa kwanza kunikodi mimi MC. Wakati nimeanza hii kazi tu walinipigia wakaniambia, anti, tunakuomba uje kuwa MC kwenye harusi. Nikawa najiuliza, mimi nitaanza kuzungumza nini?
Yeah.
Nitaweza kweli UMC, kitu ambacho hujawahi kukifanya kinakuwa kama kigeni kwako. Lakini nikasema mbona kule Insta naingia, nacheka, najishaua, najiashua, kwa vile vile ni vibebe nivipeleke kule.
Nachi. Yeah.
Kwa hiyo itakuwa vizuri, nitajiongeza na kitu kingine. Naam, siku ya kwanza nakumbuka ilikuwa holi watu 500 nadhani, watu 500 au 1000 kama hivi, maana holi lilikuwa kubwa sana Nairobi. Nikasimama nikatoa salamu, alafu nikacheka kile kicheko changu, alafu nikawaambia wapenzi wangu, nikaanza watoto wangu wazuri, MC wenu wa leo anaitwa Mama Love Kungwi, ile Superwoman.
Chako.
Basi niliona wanawake waliinuka, nikasema he, mbona mambo ya ajabu, hawa wananijuaje? Wanakuja kila mmoja ananikumbatia, wakawa wananipa zile pesa za kwao kule. Nikawa nashangaa, nasema mambo ya ajabu. Lakini halafu nikajiongeza, DJ ulete music, DJ niletee watu, yani nilianza hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo hivyo, nimezoea. Siku za mwanzo kidogo unakuwa na ukakasi kakasi fulani, lakini baadaye tena nikawa nimezoea mpaka sasa hivi nimeshazoea.
Yeah. Okay. Na ambaye anakufuatilia Instagram anakuona sometimes waga unaimba taarabu. Unapenda sana muziki wa taarabu.
Sana sana. Mimi wakati wa udogo wangu nyumbani kwetu kwa marehemu bibi yangu mzaa mama, bibi yangu alikuwa kwenye taarabu inaitwa kule Zanzibar Sahibu Laari, bibi yangu mkubwa ambaye ndio jina lake Salma, lakini Mungu amrehemu akhera aliko. Lakini bibi yangu mwingine mdogo alikuwa anaitwa Biasia, pia naye alikuwa kwenye taarabu ilikuwa inaitwa Banatil Khairia kule kwetu Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo kuna vitu fulani nimevipata, na nilikuwa nayo sauti ya kuimbaimba, nilikuwa niwe mwimbaji, lakini kutokana na maisha niliyoishi kwenye ndoa haikunipelekea kuwa huko, lakini nilitamani sana kuimba.
Okay. Okay. Na Zanzibar labda Wazanzibari sasa hivi wanakuangalia au pengine wengine hawajui, hey, kumbe naye Mzanzibari mwenzetu wa wapi?
Mimi Mzanzibari kwetu Shangani.
Okay, mjini.
Zanzibar kwetu Shangani, lakini Zanzibar asili yetu kwetu Mfenesini.
Okay.
Mfenesini shamba huko.
Okay.
Zamani walikuwa wanaimba Mfenesini kwa manga kuna kinukie kwa uwanjani kila ajaye utwanga.
Yeah.
Walikuwa na mafumbo yao watu. Huko Mfenesini kwa manga kuna kinu kilikuwa kimewekwa uwanjani, kila aliyekuwa anakuja anatwanga.
Eh. Anatoa.
Kwa hiyo lilikuwa fumbo zito sana, alikuwa anaambiwa mtu.
Okay. Umeniambia sasa hivi mume wako anaishi Canada.
Ndio.
Hauoni ugumu yani mume wako, kwa sababu mtu mume wake ama mke wake wawe pamoja, wapige story, wazoeane, ampikie, apikiwe. Huoni ugumu kwamba yeye yupo Canada, wewe upo huku? Kwa mwaka mnaonana mara ngapi?
Kwanza sale. Inategemea. Yaani toka kanioa tushaonana mara moja. Kwa hiyo kwa mwaka nadhani tutaonana mara nyingi tu. Kwa hiyo sasa hivi mara moja, lakini karibuni very soon inshallah atakuja.
Okay.
Tutakuwa pamoja. Na pia huwa najisikia raha akiwa yeye yuko mbali, unajua mapenzi yanazidi. Hata yule aliyepita ex wangu alikuwa sio sana mkaaji wa Tanzania. Alikuwa yeye anaishi Dubai na mimi nilikuwa naishi na watoto peke yangu. Kwa hiyo maisha haya ya peke yangu nimeyazoea.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akija ilikuwa yani kuenjoy fulani hivi.
Okay.
Mtu ukiwa uko naye mbali hamchokani sana, hamchokani upesi. Mnakuwa yani mnakaa kwa amani sana. Na ndio maana kama mtu ulikuwa unakaa naye mbali sana, alafu akaja akakaa pamoja na wewe, mnachokana upesi. Saa nyingine kuna vitu fulani vinapelekea kuwa kama vile unahisi kama utumwa fulani. Lakini kumbe sio utumwa, ndo maisha ya uhalisia ya ndoa yanavyokuwa.
Okay. Lakini siku zote story nyingi watu wanazijua mtandaoni. Uliwahi kuolewa, mwingine akakuibia mume, ukarudi, ukafanya, lakini haukuwahi kumposti mume wako hata mmoja Instagram. Hivi kwa nini? Unaogopa?
Hapana, mimi sio mtu wa mi ndoa zangu huwa sizipendi ziwe kwenye mitandao.
Kwa sababu nimeona hasa ndoa nyingi za kwenye mitandao hazikudumu.
Aha.
Sasa na mimi eji mtu mzima namposti mume wangu wa kazi gani? Mume anawekwa moyoni bwana. Mume ni wangu mimi, sio wa mtu mwingine.
Mhm.
Nikiwa naye ni naye mimi, nikiwa sina mimi. Sasa kwa nini niwapostie watu na wapa faida gani?
Ndio. Oh.
Wamjue ili iweje?
Eh.
Kwa hiyo mimi sikuona umuhimu wa kumweka mume mtandaoni eti nimposti mume wangu, my heartbeat, my second heart, sijui nini. Mumeo mpende we mwenyewe. Mume bwana sio gazeti, eh? Kila mtu asome.
Mhm.
Mume ni mtu wa kumficha wa siri. Mume mtu wa heshima bwana.
Aha.
We kwanza ukisema una mume tu kitu kikubwa sana.
Okay.
Kusema una mume kitu kikubwa sana. Na heshima ya mume sio mtangaze mbele za watu, oh, mi mume wangu sijui nini. We kimya kimya.
Mhm.
We ula vyako upendavyo ndio ala vyake, ana vyake apendavyo.
Mm. Mhm.
Sirini, sirini kavivumbika.
Mhm.
Unakula vyako upendavyo, unavumbika sirini.
Huwezi kuviweka hadharani.
Sio.
Haya, sawa, tukiwa tunamalizia, labda tabia gani huipendi Instagram ambayo inakukera? Yaani ungekuwa wewe una ruksa hii ungeiondoa kabisa.
Yaani ningekuwa naweza ile tabia ya kuwa umeposti kitu watu wakaja wakaanza kukomenti vibaya, kukutukana. Mimi kitu ambacho sasa hivi yani naona kichekesho, kila siku nasema hivyo, ni ile mtu hanijui kama nina mume hata sina, utasikia tu kungwi gani huna mume, kungwi kweli huna ndoa.
Mm.
Sasa we unajuaje maisha yangu?
Mm.
Hayo maisha ya mitandaoni tu, lakini uhalisia wangu wewe huwezi kujua.
Mm.
Au utasikia wewe huyu mama anapenda watoto wadogo.
Ndio.
Ha, sasa mimi watoto wadogo wa shida gani?
Mm.
Mimi mtu mzima kweli nikachukue watoto wadogo wasiokuwa na maana, wasiokuwa na adabu? Na kama ningetaka mtoto mdogo, wangapi wangeshaniona na watoto wadogo?
Kweli.
Kuna watu hawana akili, wakikuona wewe kungwi wanadhani ni muhuni.
Mm. Mm.
Na zamani ni kweli walikuwa makungwi, walikuwa kama mashangingi fulani.
Mm.
Mimi kuonekana kuuza shanga, kufanya vile kujiashua, navutia kazi yangu.
Ndio.
Ili watu waje wakakuone kungu una matashtiti una nini, lakini nje ya hapo hivyo vitu yani na mimi tofauti sina kabisa.
Huna kabisa. Okay.
Mimi Sale umeniona patia nani nikaalikwa patia watu maarufu, nikaenda nikajiashua nikajiandua.
Sijai.
Mimi kwangu na kwangu na mimi zaidi ya kazi, tunafanya wote kazi, baada ya hapo kazi mchezo umekwisha, sina hizo.
Eh. Basi sawa, sisi tunakushukuru kwa kutukaribisha nyumbani leo.
Asante sana.
Tumeona jinsi gani ambavyo unaishi jamani, na nyinyi mmeona ambao mlikuwa mnaangalia kipindi.
Sawa sawa.
Sisi tumemaliza kwa siku hii ya leo. Showbiz haina la ziada kutoka Ilala kwa mama yetu, Mama Love Kungwi. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr Showbiz. Behind the camera alikuwepo hapo The Wonder Kid. Tunakutana kesho saa 1 kamili kupitia channel 413 zamaradiTV.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa ZamaradiTV.
Washa TV yako, fumba macho yako.